Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV tukikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam asubuhi ya leo ya tarehe 16 mwezi wa kwanza 2023. Tunakusogezea uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo kupitia vichwa vya magazeti yaliyotufikia asubuhi hii ya leo. Subscribe na kulike Bugene TV ili wa kwanza kuweza kupata habari nyingi za michezo kila wakati, kila saa zinapoajiri. Tukianza na gazeti la Mwana Sports yenye habari kubwa kabisa ambayo inasema Simba kitu juu ya kitu, Simba kitu juu ya kitu, yashusha kifaa kingine, Okwa Akpan bye bye. Simba kitu juu ya kitu, yashusha kifaa kingine, Okwa Akpan bye bye. Robertinho atamba, jeshi la rudi da. Hii ni habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Mwana Sports ikionyesha hapa kikosi cha Simba Sports Club hapa katika safu yake, lakini kikiwa na picha ya wachezaji hapa wa Simba Sports Club. Habari nyingine katika gazeti hili ni Doumbia Mrundi paswa kichwa Yanga, Doumbia Mrundi paswa kichwa Yanga, mabosi wa kesha kupambana. Doumbia Mrundi paswa kichwa Yanga, mabosi wa kesha kupambana. Ni habari nyingine kubwa katika gazeti hili la Mwana Sport asubuhi hii ya leo. Hebu cheki mchongo wa Ten Hag. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwana Sport, hapa kukiwa na habari nyingine, nyota Pamba wamchefua kocha wao. Nyota Pamba wamchefua kocha wao ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwana Sport asubuhi ya leo. Mandonga Mtukazi aweka rekodi. Hii ni rekodi ya Mandonga aliweka huko nchini Kenya dhidi ya bondia Kidevu. Hii ni habari kutoka katika gazeti hili la Mwana Sport asubuhi hii ya leo, likiwa pia na ratiba ya TPL leo, Azam FC versus Tanzania Prisons saa 2:30 usiku Azam Complex. Hii ni habari katika gazeti hili la Mwana Sport asubuhi ya leo. Ni vyema ukajipatia gazeti hili la Mwana Sport ili uweze kufaidika na habari hizi kwa undani zaidi asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala gazeti la Mwana Sport ili uwe wa kwanza kuweza kufaidika na habari za michezo zilizoko ndani yake ili uweze kukata kiu ya michezo na burudani. Gazeti jingine ni habari za sports ambalo lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema Mburukinabe atua Simba. Mburukinabe atua Simba, yaikomalia CSKA Moscow yalazimisha 2-2. Kiombo amfurahisha Robertinho. Mburukinabe atua Simba, yaikomalia CSKA Moscow yalazimisha sare ya goli 2-2. Kiombo amfurahisha Robertinho. Ni habari hiyo kutoka katika gazeti ile habari za sports. Waziri Tabia aipa tano Mlandege. Waziri Tabia aipa tano Mlandege. Kipigo cha mwibua Klopp. Kipigo cha mwibua Klopp. Ni habari hii katika gazeti la habari za sports. Nabi aitisha EF. Nabi aitisha EF. Ni habari hii katika gazeti la habari za sports asubuhi hii ya leo. Jipatie gazeti la za sports uweze kupata habari nyingi za michezo zilizomo ndani yake. Wamachinga Sport asubuhi ya leo lenyewe na habari kubwa inayosema Yanga kulipa kisasi kwa EF leo. Yanga kulipa kisasi kwa EF leo. Hii ni habari kubwa kabisa katika gazeti la Wamachinga Sport asubuhi ya leo, ikisomeka hivyo katika gazeti hili. Simba Sports Club yatoa sare ya goli 2-2 na CSKA Moscow. Simba Sports Club yatoa sare ya goli 2-2 na CSKA Moscow. Ni habari kubwa katika gazeti la Machinga Sport asubuhi ya leo. Ismail Sawadogo atua rasmi Simba. Ismail Sawadogo atua rasmi Simba. Ismail Sawadogo atua rasmi Simba. Ni habari nyingine katika gazeti la Machinga Sports asubuhi ya leo. Jipatie gazeti hili la Wamachinga Sports Jumatatu ya leo Januari 16, 2023 uweze kupata habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya gazeti hili. Mwanahabari michezo, habari kubwa hapa ikiwa imesindikizwa na picha ya Mandonga Mtukazi ikiandikwa Mandonga Mtukazi apeperusha bendera ya Tanzania vyema. Hii ni pambano lake alilofanyika huko nchini Kenya. Mandonga Mtukazi apeperusha bendera ya Tanzania vyema. Hii ni habari kubwa katika gazeti la Mwanahabari michezo. Simba Sports Club CSKA Moscow watoa sare ya goli 2-2 Dubai. Simba CSKA Moscow watoa sare ya goli 2-2 Dubai. Hii ni habari katika gazeti hili la Mwanahabari michezo asubuhi hii ya leo. Simba yashusha vyuma viwili, kocha Mbrazili atamba. Simba yashusha vyuma viwili, kocha Mbrazili atamba. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Mwanahabari michezo asubuhi hii ya leo. Yanga Sports Club yaachana na Heritier Makambo. Yanga Sports Club yaachana na Heritier Kambo. Ni habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari Michezo asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala ya gazeti hili la Mwanahabari Michezo Jumatatu ya Januari 16, 2023 uweze kufaidika na habari nyingi za michezo zilizomo ndani ya gazeti hili la Mwanahabari Michezo asubuhi hii ya leo. Habari Leo Michezo lenyewe lina habari kubwa inayosema Yanga hesabu kali kwa Ihefu. Yanga hesabu kali kwa Ihefu. Yanga hesabu kali kwa Ihefu ni habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo Michezo. Mandonga atoa kichapo Kenya. Mandonga atoa kichapo Kenya. Hili ni pambano la Mandonga Mtukazi lililofanyika huko Kenya. Simba yaibana CSKA ya Urusi. Simba yaibana CSKA ya Urusi. Hii ni mechi ambayo imeweza kuchezwa huko Dubai dhidi ya CSKA ya Urusi na Simba, ambapo wameweza kuibuka na sare ya goli 2-2. Keisha amwagia sifa Alikiba. Keisha amwagia sifa Alikiba. Soma ukurasa wa 21 gazeti hili la Habari Leo Michezo uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Koso ya banwa Mkwakwani. Soma ukurasa wa 23 wa gazeti hili uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Michezo Nipashe lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema Simba CSKA Moscow zaonyeshana ukubwa. Simba CSKA Moscow zaonyeshana ukubwa. Ntabazukiza Chama wampikia Kiombo akipa sare, kasi na ufundi mwingi ukitawala. Ntabazukiza Chama wampikia Kiombo akiipa sare, kasi na ufundi mwingi ukitawala. Ni habari kubwa katika gazeti la Michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Yanga EFFC mechi ya kisasi. Yanga EFFC mechi ya kisasi. Hii ni mechi kati ya Yanga Sports Club na EFFC, ambapo ni mechi ya kisasi hiyo ikiandikwa hivyo katika gazeti la Michezo Nipashe. Jipatie nakala gazeti uweze kusoma mechi hiyo ya kisasi dhidi ya EFFC. Klopp aiponda Liverpool. Klopp aiponda Liverpool ni habari nyingine katika gazeti la Michezo Nipashe asubuhi ya leo. Jipatie nakala gazeti la Michezo Nipashe ili uweze kupata habari nyingi zilizomo ndani ya gazeti hili la Michezo Nipashe Januari 16, 2023. Haya ni magazeti mengi ya michezo ambayo tumefanikiwa kukukusanyia asubuhi hii ya leo. Ni vema ukajipatia nakala ya magazeti haya ambayo tumekusogezea mezani kwetu asubuhi hii ya leo ili uweze kufaidika na habari nyingi za michezo zinazopatikana ndani ya magazeti haya. Ni vema ukasubscribe pia katika channel yetu ya Bugene TV ili wa kwanza kuweza kupata habari nyingi za michezo kila wakati, kila saa zinapojiri, kwani Bugene TV ni kituo chako pendwa cha habari kinachokusogezea habari nyingi za michezo kila zinapojiri, kila saa. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Bugene TV. Tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana. Tukutakie asubuhi njema na siku njema. Endelea kufuatilia matangazo kutoka hapa Bugene TV.